Dr. Mwinyi anakuwa miongoni mwa marais bora Afrika Mashariki wanaofanya maendeleo kwa muda mfupi. Hivi wewe unatarajia nini? Lazima atakukuta mambo hayo. Sasa sio mambo ya kuweka mbele kudili na mambo hayo. Yeye ni muombe bosi wangu afocus kuwatumikia wananchi. Watu watasema tukifika 2025 tunampa tena mitano tena, tunaendelea kuwatumikia wananchi. Bwana Yesu hawa hawa Bani Israeli aliwakomboa, wakamkamata, wakamsulubu msalabani, wakamuua. Sasa hii ni mifano, ikiwa mitume wateule wa Mungu, seuze wewe uliochaguliwa na binadamu. Binadamu ameumbwa na choyo, binadamu hataki kumuona mwenzie anafanikiwa vizuri. Sasa haya nimtie moyo Mheshimiwa Rais kwamba afocus, kazi anayoifanya inaonekana, na sisi ndani ya ilani yetu ametekeleza kwa 150%. Kwa mfano hivi leo Dr. Mwinyi unamdai nini kwenye elimu? Kwenye elimu ukiangalia ilani yetu tulimwambia tujengee magorofa 9. Yeye katujengea magorofa 36. Kwenye hospitali tumwambia tuimarishe vituo vya afya, katujengea hospitali 10. Kila pahala anafanya vizuri. Kwenye mabarabara kila pahala, mpaka njia za vichochoroni. Hivi tena unataka huyo mtu afanye nini? Lakini haya watu hawajazoea kuyaona. Sasa wanajaribu kutengeneza vitu watu kwa maslahi yao, na kuna wengine matakwa yao hayajafikiwa. Sasa anajaribu kila kijaribu kutaka matakwa yake hajafikiwa, hayafikiwi. Sasa anajaribu kutaka kumhujumu rais, kumpaka matope, lakini dhahabu inabaki kuwa dhahabu na shaba itabaki kuwa shaba. Anayofanya Dr. Mwinyi ni visible, si invisible, touchable, si untouchable. Aendelee kuwatumikia tu Wazanzibari, na sisi tutamtia moyo.